Anaajiri watu hapo. Bandari yetu inafanya kazi kwa sababu analeta meli. Uwekezaji una faida. Kazi hii ya kuleta mawe kutoka Mchuchuma isingefanywa na bandari. Na leo hawa wamepata eneo hili, kadri wanavyokaa hapo wanalipa kodi. Hata hivyo hapo walipoweka ardhi hiyo sio ya kwao, bado ni ya bandari. Kwa kukaa pale wanalipia kwa kukaa kwenye hiyo ardhi. Nataka niwaambie hata uwekezaji wa hiyo inayozungumza DP World hiyo, kwanza mkataba wenyewe wa wao kuja kufanya kazi yenyewe bado, lakini watu huko wanasema kama vile kitu tayari, bado. Na mimi nilisema ili mradi mna mashaka na maeneo, sisi tunayazingatia hayo maeneo mliokuwa na mashaka nayo. Maeneo ambayo mnaonyesha kwamba mna mashaka nayo, mnasema mkataba huu ni wa kudumu, bado. Na kama hivyo kwenye mkataba huo tutaweka muda ambao tutakuwa tunamfanyia tathmini huyo ili aendelee au la, kwa sababu hata huyo aliondoka mwaka jana mwezi wa 11, naye tulimpa muda wa vipindi vipindi mpaka akafikia miaka 22, na tukagundua kuwa muda wake umeisha, tutafute na mwingine. Kwa hiyo uwekezaji pale sio mgeni, sio kitu kipya, kulishakuwa na kampuni. Hata hivyo kampuni ile ilipoweka mkataba wa kwanza ulikuwa na vipengele vyenye mapungufu, vikaboreshwa mwaka 2017 na tukamuongeza miaka 5, ndio iliyofika mwaka juzi. Sasa mkataba huo wa kazi hiyo, ili mradi mmesema tuzingatie maslahi ya taifa, nataka niwahakikishie tutahakikisha mkataba huo unazingatia maslahi ya taifa hili. Serikali yenu ni sikivu. Mmekuwa na hofu kwamba huyo anayekuja ardhi ataichukua itakuwa ya kwake. Hapana, hakuna mwekezaji aliyepewa ardhi, kwa sababu pia hata sheria za uwekezaji, mwekezaji apewe ardhi, bali anapata kibali cha kukaa juu ya ardhi, na akikaa hapo analipa kodi, na huyu akikaa pale atalipa kodi. Hofu nyingine mkasema muda amepewa miaka 100, mwingine anasema miaka yote tu. Hapana, haijatamkwa popote, ila akija tutakubaliana miaka ya kukaa na kufanya tathmini. Kama ni miaka mitano mitano, tutaweka mkataba miaka 5 tumwangalie. Kama ni miaka 10, tutaweka mkataba miaka 10, kadiri tunavyoona kwamba ukaaji huo utakuwa na maslahi ya Watanzania. Nataka niwaambie watu wana hofu na ajira. Yuko mtu akasema mtawafukuza wafanyakazi wote. Hapana, yule kwenye vipengele kama makampuni mengine tunawapa masharti. Kama mtaleta watu ni wale tu wenye majukumu ambayo Tanzania hakuna Mtanzania mwenye taaluma hiyo, na wala sio jambo la kwanza. Hata kwenye viwanda tunatekeleza, na ndio kwa sababu kila kiwanda ukienda unakuta Watanzania zaidi ya 90%. Wachache sana wanakuwa ni yeye na watu wake wachache. Huwa hatuwezi kumnyima moja kwa moja, lazima umpe aweke watu anaowaamini. Makampuni mengine ya mtu binafsi angependa mke wake au mkurugenzi, huwezi kumnyang'anya nafasi hiyo, ataka pia aone mhasibu, huko ndo kwenye roho yake. Kwa hiyo sisi tutazingatia hilo swala la ajira, na tulishawaambia hata watumishi wa hapa, waziri amekuja hapa amewaambia wafanyakazi wa bandari, hakuna atakayepoteza ajira yake. Hofu nyingine, mtu mmoja juzi nilikuwa namsikia anasema, wamesema serikali yetu haitapata hata senti 5. Kwa hiyo wanakuja kukaa tu hapa wanaondoka, hatupati hata senti 5. Kwani jamani, sisi tunakuwa hatuwezi kuzingatia maslahi ya Watanzania kweli? Mtu tumlete hapa akae bila kulipa hata senti 5 kweli? Haiwezekani. Lazima alipe kodi, ile kodi ndio hizo. Watanzania wenzangu, tuamini kwamba jambo hili linapokwenda, hata wakati huo mkataba huo wa yule bwana kumweka pale utaleta maslahi ya taifa na serikali itazingatia Maslahi ya Watanzania. Tatizo ni kwamba watu wanasema bandari yote. Si kweli, si tunalenga pale pa kushusha na kupakia. Leo hii kuna msongamano wa meli kule nyingi zinashindwa kuingia pale kwa sababu mitambo tunayo ni midogodogo kwa kushusha na kupakia, haishushi kwa haraka. Na ndio kwa sababu ukienda kule bandarini upande ule kule unakuta meli mpaka 10, 12, na zikikaa pale zinalipa gharama. Wanaumia na wafanyabiashara. Wafanyabiashara wengi sasa wanatukimbia. Nataka niwaambie, tunajenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Reli ile ni ya mizigo. Tabora mpaka Mwanza, reli ya mizigo. Haya, wenye mizigo wanatukimbia. Hiyo reli ya nini? Ile reli tumejengea nini?
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.